Raheli mtu, sio Raheli, isipokuwa Raheli anayezungumzwa hapa ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Kiingereza. Kwa mazingira hayo, Bethlehemu inalia kwamba watoto wake wamekufa. Bethlehemu yote inaugua, na Biblia inasema neno linapotimia kwamba muda, neno la manabii linapotimia ni wakati ambapo watoto wa kiume kuanzia miaka 2 wote wameuawa na mfalme Herode, wakati huo akiwa anamtafuta Kristo Yesu. Wakati Yesu alipozaliwa mjini Bethlehem, basi Herode aliposikia akaamua kutafuta namna ya kumuua. Alipotafuta namna ya kumuua, akajua kwamba haiwezi tokea, yeye mwenyewe akambahatisha, kwa sababu wengi wamemficha Yesu hata asitambue kwamba Yesu yuko wapi. Alichoamua ni kuamua kuwaua watoto wote wa kiume kwenye ile nchi, kwenye ule mji wa Bethlehem. Alipowaua kukatokea kilio kikubwa. Sasa sio kwa Raheli kama ambavyo imeandikwa, ila andikwa Bethlehem yote inalia. Kwa nini watoto wamekufa? Kwa nini watoto wote wameuawa? Kwa nini watoto wote wa kiume wameondolewa? Ndiyo inapolia familia zinalia kwa sababu zimepoteza watoto, zimepoteza rasilimali, zimepoteza tumaini. Na ndiyo maana Biblia inasema hakuna namna ya kukituliza kilio cha Bethlehem. Hakuna namna cha kutuliza kilio cha Yerusalemu yote, kwa sababu hakuna mtoto, kwa sababu hakuna mtoto aliyepo. Hamna namna. Nataka ufahamu ya kuwa Raheli inapozungumza Biblia haizungumzi juu ya mwanamke mwenye mtoto aliyeondolewa mtoto tu. Nataka ufahamu ya kuwa Biblia inaposema kwa habari ya Raheli, ufahamu ya kuwa inazungumza kwa taifa zima la Bethlehem na Yerusalemu zima. Kwa hiyo wanaume wanalia, kwa nini watoto hawapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake pia wanalia, kwa nini watoto hawapo? Wamama wasiokuwa na watoto nao wanalia, kwa nini watoto wa kiume wamekufa kwenye nchi? Kwa sababu inayolia ni nchi, linalolia ni taifa, si mtu mmoja mmoja. Nataka ufahamu wa baba pia katika Bethlehem ambao hawapo, hawana watoto, nao wanalia kwa sababu ya watoto wa jirani wamekufa, nao wanalia kwa sababu ya watoto wa marafiki wamekufa, nao wanalia kwa sababu ya watoto wa ndugu zao nao wamekufa. Kwa hiyo kuna kilio ambacho hakinyamaziki katika Bethlehem kwa sababu ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uchukue mazingira ya kwamba somo hili linamgusa kila mtu, kila baba, hata ambaye kijana hajapata mtoto bado somo linamhusu, kwa sababu taifa zima, nchi nzima, Bethlehemu na Yerusalemu wote wanalia. Kwa nini? Kwa sababu watoto wameondolewa mahali pote, hakuna watoto. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu, Bwana huanza na wazazi juu ya mtoto kabla ya mtoto mwenyewe.
Bwana huanza na wazazi. Mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa uzae, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadharini na kuomba, usinywe divai wala kileo. Jihadharini na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Hiyo Mathayo sura ya 2:19 inasema, hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutumie vitabu viwili hivi, pamoja na kwamba kuna vitabu vingi na reference nyingi ambazo wewe mwenyewe inawezekana unazifahamu, lakini nataka niseme kabla Bwana hajalitimiza lile kusudi ambalo ameliweka ndani ya mtoto, kwa mtoto mwenyewe, Bwana huanza na mzazi kwanza juu ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja kwenye nchi ile ya, ilikuwa ni mtu mmoja wa Sora kwenye taifa hili la Israeli. Na utayari wa mzazi mwenyewe linategemea namna ambavyo mzazi atazingatia yale maagizo ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo kuna wakati kama mzazi hatasikiliza vizuri sauti ya Bwana juu ya mtoto, mzazi huyo atamkosesha mtoto kupokea kusudi la Mungu. Kwa hiyo kama huyu mtu wa Sora ataamua kumpa mke wake kilevi, ataamua kutumia vitu vinavyotia unajisi tumbo lake, maana yake nafasi ya Samsoni ghafla inaondolewa, inabadilishwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amemcontaminate, amemharibu mtoto tumboni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama wengine wanakuwa ni wajawazito, wanatumia pombe. Wamama wengine wanakuwa ni wajawazito, wanatamka mabaya juu ya mtoto. Wamama wengine wanakuwa ni wajawazito, ghafla wanakuwa na ugomvi na waume zao, wanaanza kuwatamkia watoto kwenye matumbo yao, wakiwaambia, mtoto wangu kuwa baba yako hakupendi. Oh, wamenitenda hivi mwanangu, nitaendelea kukaa na wewe tu, lakini nitataka nikwambie yote ambayo wananitendea leo. Wakati Mungu anamwambia mtu wa Sora, usitumie kilevi, usitumie kitu najisi, ili kumweka sawa mtoto tumboni awe nadhiri. Kwa swala la kuwa mnadhiri wa Bwana kwa Samsoni halitegemei tu maisha ya Samsoni anapozaliwa kwamba yeye ameshikanaje na Mungu. Bado iko nafasi ya mzazi kwanza, ili awe mnaziri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati Yesu amezaliwa mjini Bethlehem, Biblia inasema Herode akataka kumuua. Sio saa ya Mungu kwenda kuzungumza na mwanawe Yesu. Ni saa ya Mungu kwenda kukaa pamoja na Yusufu na Mariamu kuambia juu ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo manake kama wazazi akina Yusufu na Mariamu hawatachukua maamuzi ya Mungu, manake Yesu Kristo anaangamia mchini Bethlehem, na lile alilolikusudia Mungu halitatimia ndani ya mtoto, halitatimia, halitatimia. Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa ya kukikamilisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtoto, ikiwa pamoja na kumlinda mtoto na mauti, kama ambavyo Yesu amelindwa na akina Yusufu na Mariamu baba zake. Pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu, lakini bado Mungu anamtumia Yusufu na Mariamu kumlinda mtoto ili asife. Yesu anamhitaji Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili asife Yesu anamhitaji Yusufu ili kwamba awepo mtu wa kumbeba na kumpeleka Misri, na kisha akiisha kuonywa ampeleke Nazareti, kwa sababu bado hapa Bethlehem kuna utawala wa Herode. Kwa hiyo ili mtoto apate kutimiza ndoto mpaka afikie hatua ya kwamba Mungu anakata chaneli sasa ya kutumia mzazi ili kumsaidia mtoto, anaenda moja kwa moja kwa mtoto. Inahitaji muda ambao kwamba mzazi mwenyewe alikaa pamoja na Mungu katika kutekeleza yale anayoagizwa kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wale wenye watoto hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya. Ndiyo, mtoto uliye naye usifike mahali ukafikiri kwamba hapo alipo ni kwa sababu ya michezo ndiyo maana amepotea, kwa sababu bado ni mdogo, na wewe ndiwe unayehusika wakati ambapo mtoto bado ufahamu wake haujajua nini cha kufanya. Twende hoja ya pili. Jambo la pili ni kwamba kabla mtoto kuelewa kuwa anapotea, kabla mtoto kutambua au kuelewa kuwa anapotea, mzazi hujua jambo hilo